Huyu ni wako. Huyu jamaa anakujanga show kila wakati. Na today is your first time. Mambo? Hey, kawif kashebesh nako. Hey, Buda. Wewe uko na hao wote. Hey, your inspiration is King Mswati. Wewe sasa. Baba. Tereno Kiambu. Na wewe na yellow. No wonder this place was bright. Hii ni ya nani? Unajua nimekuangalia nikaona unakanika unachungulia kwa manyasi. Watu wa Churchill vipi? Geukia mwenzako mpatie ka high five. Nimesema high five. Ukiona hainui hajanyoa nini? Makwapa. Sasa. Oe, watu wa Churchill mko vipi? By the way, I want to be very serious tonight. Sitaki kuongea ongea ovyo ovyo. Inaweza kuwa hate speech. Munaweza nipata Pangani police station. We Muthama akaingia. Muziali mamlo muziale. Muziale na hiyo baba. Moses Kuria naye ako hapo. Karikirike. Watafanya nini? Najua mtu. Najua mtu, najuana pale kwa mlima. Mpaka unadhani ile mlima pale State House. Najuana pale kwa mlima. Ndina ndo hao huo. Watu wako hapo. Waititu wakatokea pia yeye. Ngai nĩ gũkũ. Si mtu awakicha sitima. We, thigari. Waititu wamebaki kuita polisi thigari. Polisi. Polisi. Mtu awakicha sitima. Mpaka Muthama amewaambia Musiali Mamlo, I have somebody. I have somebody. Ni wakod akapiga simu. Sasa ameomba simu akapewa, akapigia baba wakakuja, wakuja watembele. Gari zikafika wote na akatoka. Alafu Raila ni mjanja, that guy. Ameenda hapo baada akiulizwa unataka kuona nani? Yaani mambo lana shida, haizi sema anataka kuona sijui kina Muthama. Nimekuja kuona mabusu. We. Ah, sasa nini nini. Na Joho alikuwa hapo. Joho na yako hapo na mashades. Tumfika leo tutaja kuona vile baba amsema, tutaja kuona mabusu sisi. Hatuna neno. Waheshimiwa hapana, waheshimiwa hakai ndani. Tutaja kuona mabusu sisi. Na wacha nikwambie watu wa Coast kama Joho, hamtaimshika na hate speech. Joho hao. Yeye utukanana na utajua. Ako hapo anasema watu wa Mombasa hoe. Nasema tena watu wa Mombasa hoe. Kuna maana gani tuanze mambo ya hate speech? Ati mimi mwangalie mheshimiwa mwenzangu niseme kwamba yeye ni mfisadi, niseme kwamba yeye ni mwizi, ni mtu hana adabu, ilhali yeye mwenyewe wajua ni ukweli. So ladies and gentlemen, welcome to Churchill Raw. I'm your host MC Jesse.
What? Nakapesa? You look amazing, you too. Jipigieni makofi pia nyinyi bwana. You know, it's so good when you unakaa pesa. Vile mnakaa pesa hivi, because ukikaa pesa everyone respects you. Kila mtu kupatia heshima. Now leave alone human beings, mpaka wanyama. Like ushaienda boma ya wenyewe unakaa tu pesa, unaenda boma ya wenyewe unapatana na umbwa. Umbwa ukubakia na heshima. Gu. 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 Sasa uende boma ya wenyewe umeparara, hiyo umbwa yenyewe kudharau.
Do we have Masais in the house? Did you hear that? There's this Masai alikuwa anataka kuoa daughter wa Obama. Alikuwa amejichocha anataka kuoa mtoto wa Obama. Now the funny part is, wakati aliulizwa, "Why do you want to marry her?" Alisema ati because Obama is a good leader. Now ukiangalia vizuri yenyewe Obama is a good leader. Mpaka kwa speech yake Obama akiongea, okay, kizungu yake upita watu, but huwezi kosa maneno mawili. If you analyze those two words, you can tell Obama was talking sense. Like Obama tu anaweza kuja anasema, "Education." Sasa hapo ndio kizungu anza kupotea. Education. 101 forums. 101 4 4. Insecurity. 104 1 0 1 4 4. Hakuna kitu umesikia, but ukiangalia insecurity na education, you can tell Obama anafanya kazi. Moses Kuria anaongeanga Kiswahili throughout. Now leave alone you, mpaka yeye mwenyewe ajui kitu anasema. Wananchi wale walisema kwamba ndio nyinyi, nyinyi mkasema ndio sisi, sisi tukasema ndio wale, wale wakasema ndio nyinyi, na sisi tukasema ni wale, na wale ndio nyinyi. Mwingine uconfuse watu ni Ruto. Na Ruto anaweza kufanya ubelieve na hakuna kitu amesema. Unajua anakaanga amesoma. Ruto anaweza kuja anasema, wasi. Kuna methali inasema kwamba mtaka cha mvunguni hufunzwa na mamaye. Na ukikaa chini unaona yenyewe ni ukweli. Wapi makofi ya Ruto by the way? I know this one has happened to each and every one of us here. Have you ever tried praying while in bed? And you know it's not advisable. You are supposed to pray ndio uingie kwa kitanda, si ndio? Because when you pray ukiwa kwa kitanda, you sleep before umalize maombi. Na kitu mbaya ni unaamka saa 8 usiku, unakumbuka ulikuwa unaomba, so unataka kuendelea na ile maombi. Na unajua mtu huamka akiwa amechanganikiwa, so mpaka kwa hiyo maombi unapata uko na powers kuliko Mungu. Baba, nakulinda kutokana na maovu ya shetani. But pia it depends na mahali unaishi. Like do you have people from Kitisuru, especially ladies? Ukienda hakuna. Kayole, Kayole, Kayole. Unajua Kitisuru, if you see a lady in Kitisuru and then umnotice, unatembea hivi unaona demu. No matter what you try, hata umuongeleshaje haezi kuongelesha. Hata umtolee milioni umwambie lady chukua hiyo, anaipita, si ndio ladies? Hapo kwa milioni nimejua hamwezi kubali. Anakupita. She can't, hata hawezi kuangalia. Now try that in Kayole. Unotice tu dem hivi, umwangalie. Yeye ni yeye kuita. Umeninoki nini? Unamwambia hapana, sijakunoki, ni vile nimeona unakaa Mary Brownskin, namjua. Mary Brownskin nini? Pita na mimi. Sina mtu. Thank you, it's been my time. Love you all.
Vipi Mister Director said you're taking us on a break.
Keep watching Churchill Raw with the obvious. Fisi.
We'll be right back.
Jambo. Jambo Nairobi. Leo unaona ni sherehe ya wazazi. Happy Father's Day to the fathers. Lakini sasa juu najua Father Abraham Father Mo ni nani? Acha kwanza nikunywe Energizer. Chibambe. Unajua nimekuja kujua Kenyan media inaweza fanya uone kitu kidogo ni kubwa sana. Eh? Kitu kidogo inaweza kuwa ndio highlight, ndio question of the day, hadi iko na watu kwa studio wanaongelea, ndio sports na ndio weather forecast. Kama jana tu nimefika nyumbani vizuri, hata sikuwa najua Sonko na Kidero walikuwa na kitu hadi saa ya news. So wacha nijifanye mimi ni presenter, muone kitu nasema. Hii ni Walawatachi TV. So nita mix Kiswahili na Kisungu. Naitwa mix and brew. So welcome to Walabatachi News. My name is Chemtai. Leo Sonko na Kidero wachapana makonde. And in our big question today we are asking, do you think the fight between Sonko and Kidero should be the new WWC? Yani, wanaume wapimane nguvu, energy. And our guest today, alafu sijui kwa nini news anchors wanaendanga hadi wanakuwa na memory loss. And our guest today to talk about the importance of Taekwondo and karate in parliament. We have the fourth president of this country, the son of the president, the first president, Mzee Jomo Kenyatta, and his fourth wife, Mama Ngina Kenyatta. You all know him is Uhuru Muigai Kenyatta. Alafu wanakuwa na memory loss. So welcome to our studio, sir. Who is Uhuru Muigai Kenyatta? Hadi hiyo Sonko na Kidero hiyo saga yote inakuwa kwa sports. So welcome to sports. My name is still Chemutai. And in Nairobi Derby today, if you can remember the saga of ay, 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 you slapped me, Kidero. So this shows that Kidero has won 2-0. Hadi iko kwa weather forecast. Welcome to weather forecast. My name is still Chemutai. And in Turkana kutakuwa na jua kama kawaida. Nairobi ndio tunahofia kwa sababu inaonekana kunanyesha makofi. Unajua nimefurahia government imeanza kupeana laptops finally before elections, just some months before elections. And imeanza na usha huko mashinani kwetu. Na as you give out, as you import laptops, please train walimu. Haina haja mtoto anafundishwa kompyuta na mwalimu wa agriculture. Kama niliokota marking scheme fulani hapa ya Cheplaskei Primary. What is laptop? Hii ni marking scheme ya mwalimu na mtoto anafaa kujibu hivyo. Laptop is something that was promised by the government to class 1 pupils during elections kutesa opposition. Advantage of a laptop. Number 1, to look for votes. Number 2, to look if you have githeri in the teeth. Number 2, to look if you to use as a mirror. Disadvantage of a laptop. It is vulnerable to commit suicide because it is prone to hang anytime.
Thanks for coming. Mwingine DJ, cheka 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 cheka. Hiyo inaitwa ku clear throat. Nataka niwafunze kwa haraka haraka sana. Nataka tuwafunze salamu za Waluhya. Sasa inua mkono juu. Make sure uko na mtu wa kumsalimia. Sawa sawa.
Make sure uko na mtu wa kumpatia high five ya Waluya. Unajua Mluya ni mtu anakutusi, lakini vile ameweka hiyo matusi huwezi jua, anakuchangamkia. Haya, turn to your friend, mwambie umekuja kwa show kama tako hii. Unajua Manu ameongelea kuhusu Waluya. Anatuambia kuhusu Waluya. Unajua Waluya wajui Sheng. Hata akitoka mashamba kuja Nairobi, ye ushika lakini anashika viro. Anaweza shika tu vizuri lakini ulimi inamdanganya. Haiwezi kupigia story ati mazee niaje buda. Juzi nimetoka huku hivi mazee madingo amemadawa. Sasa Mluya vya ataiweka. Niache ndo huko. Mazee juzi nimepita hapo, usipitie hapo. Matingo watakumatako. Now, unajua mapenzi ni kitu poa sana, and when people are in a relationship it's very nice, but watu ukosana kidogo, si ndio? Watu ukosana, but ukikosana kuna reconciliation, si ndio? But kuna vile unaweza fanya hiyo reconciliation. Kuna wengine anaweza treat them, kuna mwingine anaweza mpea surprise, kuna mwingine anaweza mpea gift. Hiyo pia ni njia ya kubembeleza mtu. But I realized ukienda watu mali kama Tanzania, watu wakikosana, jamaa atatumia hizo expenses zote. Yeye ana invest kwa mistari. Kwa mistari. Contrary na ukikuja wapi? Ukikuja huku. So anaweza mpeleka hata kama ni Nyayo Garden ama garden yote ama hata kama Jeevanjee Garden. Wakae chini na mrembo wake, amwambie, Zuena, najua nimekukosea sana. Manake suruali zinanifunguka, vicheche vikikatisha, mchana ukitoka sirudi mpaka umekwisha, nikirudi ni usiku nalala na viatu, kichwa cha gari sikumbuki hata ndoa yetu, na kushangaa mwanamke una moyo ajabu, sirudishi hata robo unavonipa. Mpaka demu anaingia anamwambia, bana Yusufu nimekubali, naomba turudiane kama hapo awali. Mistari tu. Lakini ukikuja hapa Kenya, kwanza ukienda Central, hawananga time ya kusameana. Wanachukuana wanapelekana gardens. Ruse. Ruse. Sisi wa kwanza wa kupendana. Nataka uangalie kwa hii garden. Angalia ile kona. Wale ni watu wanapendana kwa ile kona. Angalia wengine wanapigana selfie pale. Wengine wako pale. Angalia wamekena mguu pale. Unawaona? Hawa watu wako na kiu. Wako na kiu sana. Sasa na unataka sisi tuachane. No, sisi tukishikana, wewe uende hivi, mimi niende hivi. Hii umeona hata duka ya maji hapa? Hakuna. Wewe ukishikana tuende hivi na wengine aende hivi, tukutane pale. Watadhani tunapenda, kumbe tuna supply maji. Hii ni business opportunity. In fact, nataka tutoke hapa, tutafute capital, turudi kwa hii uwanja, tuendelee kuuza vitu. Au ni wapi makofi ya watu wa Central? Now, budget imesomwa juzi and we really appreciate what the government has done. You know, budget is what, inatuonyesha economy yetu imefika wapi na vitu kama hizo. So, nilipata walevi wakidiscuss about economy vile nini, budget vile imetengwa.
Jemo, mimi nimefurahia na hii budget sana. Juu kuna kitu imenifurahisha. Wameweka 2 billion ya security. Wameweka 5 billion kwa agriculture. Na saizi wameweka 3 billion kwa education. Hiyo ni kitu ya mzuri sana. But Jemo, nikuulize, sisi kama walevi tumewekewa ngapi ya kutesa?
Anyway, mi natoka kwa kanisa fulani inaitwa HSDM. Na hiyo kanisa wanaandika wimbo ya English, lakini vile wanaimba bado inatoka kama Kiswahili. So nataka sisi ni kanisa na wimbo ya Kiluya lazima uparticipate. Ni Kiluya English lakini inatoka kama Kiswahili. So nataka tu participate. Twende hapa. Mpeseresete, mpeseresete tekenesele, mpeseresete tekenesele, mpeseresete tekenesele, mpeseresete tekenesele. Ni English. So nilikuwa nataka mnipige backup. Yaani tuimbe wote. MPs arrested, taken to cell.
Mpeserese tete kenesele, mpeserese tete kenesele, mpeserese tete kenesele. And this is how we dance in our church. Are you ready? Mpeserese tete kenesele, mpeserese tete kenesele. Thank you very much. Love you, Nairobi. Thanks for your time.
Omwame. Najua Meru, since I was born, hatujai imba. And now we are here, there's music.
Thiĩ ũkĩũmaga,
No, even if I'm requesting for a song from you, Mr. DJ, that one. Hiyo ndio wimbo inaimbwa Kiambu. Hebu icheze ate.
thiĩ ũkĩũmaga, gĩgo thiĩ ũkĩũmaga.
Ai. Ate.
Aini wa tata arũme tiega matiendaga kuonio ciero tondũ wakiugire atĩ wĩra nĩ wĩra ũkiuga cume thirĩre wĩra-inĩ
Eh? Ah, wewe hapo nimesikia. Thirire wĩra-inĩ wayo. Yaani una request song unachezewa Thio Kiumaga. Nimesikia hiyo wimbo kwa hizi matatu za 2NK. Unajua 2NK ni za kwenda wapi? Za kwenda ni wapi? Nakuru ama ni Nyeri? Nyeri Nakuru ni 2NK. Oh, Nyeri ndio 2NK. 2NK inachezanga hii wimbo, inaenda na inarudi. Trust me, hata kama wewe ni Mjaluo, Mkisii, hii wimbo utajua by the time unafika Nyeri. Unaingianga hivi kwa matatu imenyamaza. Imenyamaza, ni shuttle. 2NK shuttle. Mpaka iko na maasha hapo nje. Karibuni sana kwenye 2NK shuttle. Tunaenda pande ya Nyeri. Watu wa Mukurweini, Kamakwa na Teto, mkae tayari, tutaonyesha matatu mahali zinapandwa. Mkishafika Nyeri tutaonyesha mahali matatu za kwenda village kwenu zinapandwa. Alafu unasikia asanteni sana driver. Sasa wana behave kama watu wa hizi ma new taxi za Nairobi vile unaulizwa mpaka ile muziki unataka. Alafu naambiwa karibuni sana na mtaniwia radhi, nitaenda kufunga mlango ndio muendelee na safari yenu na Mungu azidi kuwabariki. God bless you. Na driver ataenda kuwekea your favorite music or any that you will request from 2NK. So thank you so much. We hope you enjoy Reggae, Lager and Blues.
Ũkĩũmaga, ũkĩũmaga,
Inawekwa. Alafu unaona watu wote wako hapo wanaenda Nyeri.
arũme tiega matiendaga kuonio ciero tondũ
Wote wanaanza kuimba all of a sudden from nowhere.
ũkiuga cume
Na wamama wako hapo nyuma. Mama ako na ile kitambaa ya Women's Guild. Mumama nyina amudha ako hapo na ako hapo. Ameangalia nje, hataki kuangalia watu.
ũkĩũmaga
Saa hiyo anaangalia anaona ule mzee ako hapa anaimba.
Kĩtio kĩona ũtuĩke mũtegi we ũtegage arũme wendo waku ũgĩtua keki ya birthday o mũndũ o mũndũ mũtinagĩria gacunjĩ o mũndũ o mũndũ
Mpaka unapata people who are not going, I mean who are going to Nyeri but are not from Mount Kenya. Kuna Omondi hapo, Onyango, Nyanziomi, hata wote. By the time inafika huko Karatina, unakuta Onyango ashaanza hapo. Ianzishe tena. Onyango wimbo imecheza kwa hapo. Ukiumaga.